Kilio tunakileta kwa mama na mtetezi wetu, madarasa yenye vumbi tunaomba yakarabatiwe. Wenzetu kule mjini madarasa yao ni mazuri, mama yetu tusaidie, elimu kafua na kubauka, mama yetu tumechoka, wewe ni mtetezi wetu.
Hawa ni watoto wa shule ya msingi Parane iliyopo tarafa ya Mambavunta, wilaya Same, mkoani Kilimanjaro, wakifikisha ujumbe kwa njia ya ngonjera juu ya uhaba na uchakavu wa vyumba vya madarasa ambao wanadai unafifisha ndoto zao za kufikia mbali katika elimu. Akizungumzia kero hiyo, mwalimu wa shule hiyo Marcelini Justin amesema wana idadi kubwa ya watoto inapelekea kuwa na uhaba wa madarasa na madawati, na hii inatokana na watoto kuwa wengi ambao pia inapelekea ufaulu kuwa mdogo.
Kwanza kabisa tuna watoto wasiopungua 300, 294 hivi. Wote hao walikuwa na upungufu mkubwa wa madawati. Madawati tulionayo yalikuwa yale machakavu, na mara nyingi huwa tunafanya marekebisho, na kwa kweli yalikuwa hayakidhi mahitaji.
Mbunge wa jimbo la Same Mashariki Anne Kilango Malecela akaguswa na kero hii, ambapo anaelezea alivyoachana na vitu vyote katika jimbo hilo na kuamua kutatua kero ya watoto hawa kukaa chini kwa kukosa madawati, ambapo sasa ameleta jumla ya madawati zipatazo 300 ambayo yatasaidia kwa kiasi kikubwa katika shule ambazo zilikuwa na uhitaji mkubwa.
Shule moja ya kata ya Vunda imepata madawati 15 kwa sababu tunategemea hapa waketi wanafunzi watatu. Kwa hiyo madawati 15 ni wanafunzi 45. Hilo ni darasa moja. Vunda tumepata darasa moja madawati 15, Kirangare darasa moja madawati 15, Bwambo darasa moja madawati 15, Pinji ile shule ya msingi ya Parane ya wale watoto waliokuwa wanasoma ngonjera hapa, nimewapa madawati 45 kwa madarasa yao matatu. CCM oye! Ndugu zangu wananchi, mimi nimetafuta madawati haya shauri ya wale watoto. Nilikwenda shuleni kwao wakanililia, nikawapa madawati kwa mara ya kwanza madawati 15. Wao ndio walionishawishi niache kazi zangu zingine nitafute madawati. Waliniliza sana. Miamba madawati 15 darasa moja, Lugulu darasa moja madawati 15, Mtii darasa moja madawati 15, Bombo darasa moja madawati 15, Vuje darasa moja madawati 15. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa mkurugenzi ndiye amenipa shida kidogo. Alipokea milioni 100 kutoka kwa Mama Samia Suluhu, akaboresha shule ya msingi ya Kihurio ikawa mpya, madarasa 9. Kwa hiyo haya madarasa yote 9 ninawapa madawati 135. CCM oye! Ili zile shilingi 100, milioni 100 za Mama Samia Suluhu ziungwe mkono na madawati yangu 135. Zile shule zenye madawati 9, madarasa 9 mapya ziwe na madawati mapya yote kwa madarasa yote. Lakini natoa katika nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa hivi anajitahidi sana, akitoa kujenga madarasa anatoa na pesa za madawati.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro ndugu Patrick Boisafi alikuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kukabidhi madawati hayo 300, ambapo hata hivyo anapongeza juhudi binafsi zilizofanywa na mbunge Anne Kilango Malecela, huku akiwataka wazazi na wananchi ambao ndio wanaozunguka maeneo ya shule kuvitunza vifaa hivyo.
Katika jimbo la uchaguzi ambalo liko na bahati ya kupata viongozi wengi wa kiserikali ni jimbo la Same Mashariki. Na mbunge huyu ana akili ya ziada, akijua amesema na aeleweki, Anatengeneza mazingira huyo anayeambiwa aje aone. Hata mimi mpaka nimefika hapa, katengeneza mazingira mpaka nimekuja. Alishapanga tarehe, ikaonekana nina safari, akasema hapana, nitaahirisha mpaka atakapokuwa na nafasi aje mwenyewe, ndio atanielewa ni nini nasema. Mheshimiwa Mbunge, nimekuelewa na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa leo wamemuelewa. Hivi ni vifaa ambavyo Mheshimiwa Mbunge ametengeneza mazingira ya mahusiano, wadau mbalimbali wakajinyima, wakatuleteeni hapa. Kutakuwa kuna madawati, kutakuwa kuna kompyuta na vitu vinavyofanana hivyo. Hao ni wadau, sehemu ya wadau. Nawaomba na wengine, naomba na wadau wengine wasaidiane na serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Na naitwa Anna Moni Bwana, nasomea shule ya Parane, nasoma darasa la pili. Tulikuwa tunabanana darasani, alafu tunakaa hapo chini, alafu tunaandika miandiko mibovu.
Kwa majina naitwa Nice Tumaini Zirani, natokea shule ya Parane. Leo tumepata madawati 15.
Kwa majina naitwa Bahati Abdueli, natokea katika shule ya msingi Parane, nasoma darasa la 7. Namshukuru sana Mama Anna, ametupatia madawati na tunamshukuru sana maana muda mwingi tulikuwepo tunakaa chini na tunamwahidi kuwa tutafanya vizuri katika mitihani yetu. Tulikuwepo tunakaa chini, ubovu wa majengo na hatukuwepo na vifaa vya taaluma. Tunamshukuru sana kwa sababu ametupatia na sasa tupo free.